Mkai, inawezekana mimi umekuwa unanisaidia kifedha labda nikiwa nimechoka labda. Sawa. Alafu siku inatokea issue hapa ambayo wewe ni mkosaji. Alafu unaanza kuni blackmail mimi kwamba kwa sababu mimi huwa nakusaidia kifedha niwe upande wako kwenye ile issue. Sawa, ndio kinachoendelea hapa. Kwa sababu leo namalizia kidogo tu.
Sawa. Naam.
Sekunde 15.
Naam.
Leo huwezi kusikia Man City wale walivyofeli msimu huu kwa mfano, anaibuka Sheikh Mansour huko anaanza kuwakumbusha watu. Mimi nimemlipa mshahara Rodri mimi akiwa kaumia. Klabu ina kesi 130, nimelipa wanasheria, usipolipa wewe atakuwepo mtu mwingine. Kwa hiyo hata wewe Mo unavyoona hivi kwamba unawekeza, usinge kuwepo wewe au siku utakayoondoka atakuja mtu mwingine, kwa sababu huo ndio utaratibu.
Naam. Naam. Ndio.
Na ndio maana zamani kabla yako wewe aliwahi kuwepo Azim Dewji.
Naam.
Ukienda Yanga kwa mfano kabla ya GSM alishawahi kuwepo Manji, alishawahi kuwepo sijui kina George Castro Mpondela, waliwahi kuwepo kina Abbas Gulamali. Kwa hiyo usiweke mazingira as if labda Simba haiwezi kwenda bila wewe, even though we all appreciate and respect kile ambacho umekifanya.
Naam. Asante sana Hans, sipendi kuitumia hii kauli na sio nzuri. Watu wanasema Mo ni mbabaishaji ndani ya Simba. Mimi siamini katika hili. Wewe unaamini kwamba Mo ni mbabaishaji?
Mimi naamini hivyo
Kwa nini?
kwa sababu siko kwenye boti yake, sikubaliani na kile ambacho aliongea,
Amefanya mengi ndani ya Simba.
na Simba yenyewe imefanya mengi kwake.
Bila Mo Simba isingekuwa hapa ilipo hivi sasa, Hans.
Bila Simba Mo asingekuwa hapa alipo.
Kwa hiyo wanahitajiana, sio?
Of course. Hakuna tajiri mjinga ambaye atakubali kuinvest pesa yake miaka nenda rudi kama hapati faida.
Lakini ishara tosha kabisa Simba inamnyonya Mo.
Inamnyonya Mo hau na yeye ananyonya Simba.
Kivipi?
Mimi nataka niwaambie, amezungumza kwamba toka 2018 ametoa zaidi ya bilioni 87.
Naam. Naam.
Kwa hesabu ya haraka, Simba ni timu ambayo ina brandi kubwa, inatengeneza pesa. Simba walisaini mkataba na Mbeti wa bilioni 26. Simba walisaini mkataba na Sunderland wa bilioni 4. Simba walisaini mkataba na Jayrutty wa bilioni 38. Simba wana mkataba na Vunja Bei, I mean walisaini mkataba na Vunja Bei wa bilioni 2.
Ishu za jezi hizo.
Ukifanya calculation tu ya hivi vitu ni bilioni 70 imeingia kwenye mfuko wa Simba. Vitu vichache tu hapa. Hatujaja pesa ambazo Simba wanaingiza kupitia ushiriki wa mashindano ya kimataifa, kupitia gate collection, kupitia merchandise, kupitia mauzo ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wanauzwa kama kina Sakho wameondoka kwa pesa, lakini pia TV right.
Yeah.
Na bado ukitazama jezi ya Simba kuna kipindi ilijaa matangazo ya Mo kama jezi za Sudani. You understand?
Okay.
Ehe.
Simba ina generate pesa nyingi sana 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 sana. Kwa nini leo Mo ameing'ang'ania Simba? Kwa sababu matangazo yake kila siku yanaonekana pale Simba.
Kasema kwa mapenzi.
Lakini Hans, uliwahi kusikika pia ukibainisha kwamba hizi Simba na Yanga pesa hakuna.
Unajua
Uliwahi kusikika hii kauli na unakumbuka?
pesa hakuna za kujenga uwanja. Na nadhani tulikuwa tunazungumzia issue ya uwanja kama unakumbuka. Pesa za kujenga uwanja hakuna, lakini pesa za kujiendesha hizi timu sasa hivi zinaweza kugenerate vizuri sana. Kujiendesha wanaweza. Nimekupigia tu mahesabu kidogo tu hapa uelewe. Vitu vidogo vinne tu Simba wamegenerate bilioni 70. Msimu 2020 bajeti ya Simba ilikuwa bilioni 6.
Yeah.
21 bajeti ya Simba, I mean 22, hapa nimeanzia 21 bilioni 6, 22 bilioni 11.94, 2023 bilioni 25, 2024 kwa maana msimu uliomalizika bilioni 28.
Yeah. Yeah.
Ukifanya calculation ni bilioni 70 bajeti ya Simba. Kwa vitu vichache ambavyo nimekutajia, Simba imegenerate bilioni 70. Ni hesabu ya kawaida tu, hesabu ya kawaida.
Mo hana haki kuzungumza haya anayozungumza.
Iko hivi, Mo, narudia, yuko pale kupata faida.
No.
Kama angekuwa anapata hasara angekuwa ishaondoka. Simba ni brandi kubwa ambayo makampuni mengi, wafanyabiashara wengi nchini wanatamani kuwepo pale.
Kwa Kwa hiyo hii unataka kuniambia Hansi, hawa wawekezaji ama wafadhili ambao wanaingia katika hizi club wanapata faida kubwa, na si kwa Simba tu.
Understand. Wanapata faida, ndo maana wako pale. Alafu kitu kingine anasema pesa anatoa. Simba hawajachukua kombe lolote kubwa miaka 4 mfululizo. Hiyo pesa ambayo unatoa watu wanasajili, hauna uchungu nayo? Kwa nini kila siku hao wanaofujisha pesa hao wanaosajili hauwafukuzi? Hawa kila siku wanabadilishana, mara leo utasikia try again, sijui magori, wanabadilishana. Kwa nini hawafukuzi wakati kila siku ndo wanaharibu pesa? Wanaitwa wachezaji 17, 14 wanafukuzwa mwishoni mwa msimu. Kama anaona pesa yake inaondoka bure, kwa nini hawafukuzi? Question mark, simple question. Kwa hiyo nadhani Mo anawachukulia wana Simba poa sana. Lakini ile timu sasa hivi ni brand kubwa. Timu ina generate pesa ile, inaweza kujiendesha yenyewe.
Lakini Mo alindwe Hansi.
Alindwe kwa lipi?
Aking'atuka Simba inawezekana ikatetereka.
Anachotakiwa sasa hivi kudaiwa ni kuleta mafanikio.
Si ndio?
Si ndio anatoa pesa ili mafanikio yapatikane.
Haya, anatoa pesa mafanikio yapatikane, mbona hayaji? Hao wanaotumia hizo pesa vibaya.
Sasa kosa linakuwa ni kwake yeye anayetoa pesa au kwa wanaotakiwa sasa kuzitumia hizo pesa ili mafanikio yaje?
Subiri.
Ndio.
Anatoa pesa, si ndio? Anawapa watu wasajili.
Ndio.
Misimu minne imepita. Misimu minne na madirisha mangapi? 8. Si ndio? Waliosajili kwenye hayo madirisha 8 ndo hao hao. Try again, Magori wana rotate tu. Kila msimu wana fail kwenye usajili. Kwa nini asiwaondoe kama wanafujisha hela zake? Kwa nini ameendelea kuwashikilia? Kama anaona pesa zake zinaharibika, kwa nini asiende kumtafuta director of football, technical director waje kusimamia vizuri project yake ili pesa zake zisiharibike? Yuko pale kwa faida. Simba inampa faida, Simba inamtangaza kimataifa, utajiri wake unakuwa each and every day. Kwa nini yeye atuambie anafaidika vipi Simba? Mimi sipandi boti lake Mo.